Kanuni kubwa kwa ajili ya maisha ya kwako. Mpendwa katika Bwana, ili upate nguvu lazima upate hekima, na huwezi kupata hekima bila kuwa na maarifa. Narudia tena, ili upate nguvu ya kutoka hapo ulipo kwenda mbele lazima upate hekima, na huwezi kupata hekima bila kuwa na maarifa. Kwa cha kwanza ninakupa maarifa. Hivyo hekima inapatikana wapi? Kuna msemo wa Kiswahili unasema kidogo kidogo ubandua gogo. Sio kwamba ni msemo, ni kweli. Ukianza kidogo kidogo utamaliza. Kwa misemo kama hiyo ni misemo ya hekima. Hatua moja, safari yoyote huanza na hatua moja. Ni misemo midogo midogo, lakini ndo kanuni. Hakuna safari ambayo unaanza na hatua 30. Sasa leo natamani badala ya kuishi katika maisha ambayo kila siku matatizo hayaishi. Nimepigiwa simu wingi sana weekend hii, kila mtu anataka nimpe hela. Nikamwambia mimi sina hela, mimi sio benki, mimi sio shirika la kugawa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mchungaji, hata kwa mkopo tu. Mmoja akanipigia jana akaniambia anataka kwenda kuanzisha shamba la mitikiti, matikiti nimpatie kama milioni 3. Milioni ngapi? Na Yesu asifiwe. Amepiga, ameongea lugha ndefu, alafu mwishoni anakuja anapiga sasa. Nikamwambia sasa hivi unafanya, nimeona tu, nimeota ndoto jana nikaamua nianze shamba la mitikiti. Alafu mimi nikupe milioni 3 kwamba mimi sina kazi nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ungeniambia ningekuelewa kitu ambacho nataka kukiongea. Na kama kawaida yao, kaanza kwanza kumlaumu mchungaji wake. Kamlaumu. Oh, hamna kitu pale, mchungaji wangu, mchungaji wangu. Sasa nikamsikiliza. Mtu yoyote anayekwambia habari za mtu mwingine, ujue pia na kusema wewe kwa watu. Hakuna mtu ambaye atakwambia habari za watu wengine kama yeye hakusemi kwa watu wengine. Anasema apandacho mtu ndicho avunacho. Wanasema what goes around comes. Kwa usije ukadhani kama kuna kitu utakuja kusimuliwa umbeambea wa mtu fulani. Huyo mtu anayekwambia umbeambea atakwambia habari zako mtu mwingine, hata ishia pale. Kwa baadaye nikagundua amekosa hekima. Kwa hiyo ikabidi nipitishe darasa la hekima. Natamani leo unisikilize kwa makini. Ukipata hizi hekima hautakuwa vile ulivyo. Labda tuangalie mstari wa kwanza ambao unatuongoza leo, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Sikiza kwa makini. Anasema Bwana hufanya nini? Huua, alafu naye hufanya kuwa hai. Anasema hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Tuendelee. Anasema Bwana hufukarisha mtu, anaweza kufanya ukawa maskini, lakini kizuri anasema naye utajirisha, ushusha chini tena huinua juu. Umwinua mnyonge, umwinua mnyonge. Mnyonge ni mtu ambaye hana mtaji, hana pesa, hana baba, hana mama, hana ndugu, hana chochote. Anasema umwinua mnyonge kutoka mavumbini, umpandisha mhitaji kutoka jaani. Kwa kama una uhitaji, badala ya kwenda kwa mwanadamu ambaye atakusimanga kama sako, nenda kwa Mungu. Anasema umtoa mhitaji jaani ili awaketishe pamoja na nani? Kuu. Anasema wakairithi kiti cha enzi cha utukufu, kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Mpendwa katika Bwana, somo la leo tunaenda katika somo kubwa linaitwa nguvu ya hekima, lakini somo ambalo nataka ulipate vizuri inaitwa hekima ya kutoka mavumbini kuketi na wakuu. Narudia tena, hekima ya kutoka kuuza chips na kuku kwenda kuuza hoteli kubwa katika Tanzania. Hekima ya kutoka kufungua kaduka kadogo kwenda kufungua supermarket. Hekima ya kutoka kuendesha baskeli kwenda kuendesha pikipiki na baadaye kuendesha gari. Hekima ya kutoka nyumba ya vyumba viwili kwenda kujenga ghorofa 3 kwa ajili ya maisha yako. Hekima ya kutoka kufanya biashara ya kuzunguka zunguka kwenda kuwa na biashara ambayo imetulia, ndio inaitwa hekima. Hekima ya kutoka kuomba nusu saa kwenda kuomba saa moja. Hekima ya kutoka kuomba nusu masaa moja kwenda kuomba masaa mawili. Hekima ya kukupa heshima mbele za watu, kwa sababu kama kudharauliwa lazima ufike hatua useme imetosha.
Familia yangu sio matajiri, lakini mimi sitaendelea kuwa kama familia yangu. Ndio nimetoka katika nyumba ambayo kuku na ng'ombe na bata tunalala nyumba moja, lakini mimi nataka nikae nyumba yangu na niweze kufuga kuku na bata. Bwana Yesu asifiwe. Lazima moyo wako ufike hatua ya kufanya maamuzi magumu kupitia masomo ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unisikilize kwa makini. Anasema Mungu pekee. Sasa sikiliza kwa makini. Tumezoea katika Upentekosti, kuamini kwamba teolojia ni ufahamu kuhusu mambo ya Mungu au eskalojia. Mwalimu hayupo hapa. Eskalojia. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili kigumu kidogo. Mambo ya mbinguni, ufalme wa Mungu ni mambo mazuri, lakini leo nataka nikufunulie kitabu katika Biblia hii akiongea teolojia, akiongelea historia, kinaongelea maisha haya. Sikiliza kwa Mungu kwa makini. Mungu akukuumba ukae miaka 70 duniani eti kwa ajili ya kutembea tu, kwa ajili ya kujiandaa kwenda kwenye kukaa mbinguni. No. Mungu alikuumba duniani ili uweze kuzaa matunda. Ndio maana Biblia katika hadithi za Yesu ambazo ziko zaidi ya 37 zile alizotoa kama mfano, Bwana Yesu alitumia somo la pesa. Sasa badala ya kuendelea kuwaza kwamba inawezekana labda duniani hapa inatakiwa upite katika msingi huu, nataka leo nikupe misingi ya kibiblia kwa ajili ya kutoka kwenye udongo kwenda kukaa na wakuu. Sasa lazima ukubali kusikia, kwa maana Biblia inasema, mwanangu, isikilie sheria yangu ikae ndani ya moyo wako, kule ndani kwenye vilindi vya moyo wako. Anasema ufanye ninayokuelekeza leo. Sasa watu wengi wanakuja kanisani asubuhi, wakitoka wametoka kama walivyo. Ndio maana kuna wengi wamekuja hawaandiki, they don't care, hawajali. Imetoka neno message, tulienda kanisani, ameshazoea hivyo. Naomba utoke katika msimamo huo, badilika katika jina la Yesu. Huwezi kutoka pale ulipo kama hujaanza kubadilika katika mambo madogo madogo. Ndio maana mtu atatoka kanisani leo atakuja kama alivyoingia. Natamani leo usiwe hivyo, mazoea yafe katika jina la Yesu, uweze kupona na kwenda katika nafasi nyingine. Sasa sikiza kwa makini. Nimesikia watu wakisema ukiwa na matatizo omba siku 40, wakafunga 40, wakafunga 40 nyingine, matatizo ya kuisha. Mpendwa katika Bwana, mfungo wa siku 40 hakuletei chakula mezani. Mpendwa katika Bwana, mfungo wa siku 40 haukupi ada za kulipa watoto. Mpendwa katika Bwana, mfungo wa siku 40 haukusaidii wewe kuweza kuwa na maisha mazuri. Ndio utamjua Mungu, lakini nataka utoke kwenye theolojia uende kwenye uhalisia, kwa sababu usipofanya hivyo utaendelea kuwa na matumaini ambayo hayapo. Mpendwa katika Bwana, shida nyingi za maisha hazitatuliwi na maombi, asikudanganye mtu, zinatatuliwa na hekima. Ukiona mtu ana matatizo rukuki, ujue Yakobo 1:5 inamhusu. Yakobo 1:5 inasemaje? Anasema mtu kwenu amepungukiwa na nini? Hekima. Afanye nini? Amuombe Mungu. Sasa unapomwomba Mungu, sikiliza kwa makini, Mungu atajibu kupitia sauti inayotoka katika kanisa. Leo ulimwomba Mungu kwa ajili, Mungu nipe hekima, mbona matatizo yamezidi? Ah, leo umekuja kanisani, nakupa somo ambalo litakupa hekima kwa ajili ya kutoka pale. Umebaki na umezubaa, utatoka hapo utaenda kumwomba Mungu akupe hekima. No, amua kufanya mabadiliko makubwa katika namna unavyofikiri. Amua kuchukua hatua ambayo itakutoa katika hali ulionayo kwenda kwenye utukufu mwingine. Amua kubadilika kupitia neno la Mungu. Kwa nataka niongee na wewe leo somo ambalo litaweza kuwa ni sababu ya kupata maarifa, kupata taarifa ili uweze kutoka pale ulipo. Mpendwa katika Bwana, waweza kufunga siku 5 lakini hasira bado zikawa kwako. Waweza kufunga siku 20 lakini bado ukawa ni muongo kupita kiasi. Tumekutana na watu ambao kila siku wamefunga lakini wanatumia njia zao hazibadiliki. Unahitaji maarifa ya ziada kwa ajili ya kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sio swala la kufunga na kuomba. Waweza kunena kwa lugha toka asubuhi mpaka jioni. Juzi nimepigiwa simu na mama mmoja, ni mke wa mchungaji, ni jamaa mashine kwenye kuomba. Akitoka asubuhi anaanza kupiga sakala kaka mpaka saa 12 jioni, hana tatizo, ni mashine, ni moto. Mke wake ananipigia simu, mchungaji, mimi ndio amenishinda. Naambia amekushinda kwa nini? Huyu jamaa simuelewi. Watoto wameshindwa kwenda shule, ada hakuna. Mimi mwenyewe hapa tangu mwaka jana nimenunua nguo. Ni kawaida wanawake kutaka nguo hata kama amejaa makabatini, lakini kamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tangu amenunulia mwaka jana nguo, sijui hata navaa nini.
Lakini sasa hivi hapa napoongea yuko mlimani anaomba. Ni rafiki yangu. Nikamwambia nifanyeje? Nikakumbuka somo la hekima. Mpendwa katika Bwana, maombi hayaleti chakula mezani. Naomba nirudie. Kunena kwa lugha hakuleti chakula mezani. Asikudanganye mtu. Kuna maarifa na hekima ya kwenda huko. Ngoja nikwambie, pale Biblia imesema kwamba Mungu anataka kutoa mahali pamoja kwenda kwingine, lakini naomba nikwambie, lazima ujue kuna maarifa na ufahamu unatakiwa upate ili uweze kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Vinginevyo utabaki kama ulivyo, hutaweza kutoka na utabaki unajiuliza nini kimetokea. Kumbe kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa maarifa, kinaitwa hekima. Unaweza kuwa na ndoto kubwa, unaweza kuwa na mambo mengi ya kutakiwa kufanyika katika maisha yako, lakini ukikosa hekima, naomba nikwambie, utapoteza muda katika maisha yako. Mtu ambaye katika Biblia hii aliandika kuhusu hekima za maisha anaitwa Mfalme Sulemani. Na aliandikaje hekima? Sulemani alipatikanaje? Mfalme Sulemani alipatikana baada ya baba yake kufanya dhambi ya uzinifu na akamuua Uria ambaye alikuwa mke wake au mume wake wa Bathsheba. Na katika kufanya hivyo ndipo akapatikana Sulemani. Lakini Suleiman aliamua kujifunza hekima kupitia kwa baba yake. Baba yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mashuhuri sana katika Biblia, Mfalme Daudi. Kitabu cha Zaburi 51 ndipo Suleiman alipozaliwa. Na ndipo Daudi alipotubu sana dhambi yake. E Bwana nihurumie mimi. E Bwana nisamehe mimi. Naomba nikutangazie, hakuna dhambi ambayo umewahi kuifanya Mungu hawezi kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kosa ambalo unaweza kulifanya ambalo Mungu hawezi kusamehe. Kwa hatua ya baba yake ya kwanza ni kumlilia Mungu kwa ajili ya msamaha, na Mungu akampa neema ya kuweza kusamehewa. Suleiman akawa amepata neema ya kuishi na Daudi, akajifunza siri mbalimbali za maisha, akajifunza namna ya kupona katika maisha haya. Kwa ni hekima ya namna ya kuishi maisha haya kwa ushindi, kwa ajili ya kuweza kufikia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, ili kile ambacho Mungu ameweka kama kipawa ndani yako kikaweze kufanya kazi. Mchungaji, sijakuelewa bado, na kusikiliza lakini sikupati. Nahitaji kujua nini unakitaka. Kwa naomba unielewe, sijasema kufunga na kuomba ni vibaya, sijasema kunena kwa lugha ni vibaya, lakini lazima uwe mtu ambaye una balance hivyo vitu pamoja, vinginevyo utabaki unamlaumu Mungu. Safari yako ya maisha mwaka jana na mwaka huu itakuwa vile vile, mwaka kesho kutwa itakuwa vile vile, lakini ukijua hekima itakusaidia kutoka pale ulipo kwenda kwenye utukufu mwingine. Tuanze kujifunza hekima gani inaweza kututoa kwenye shimo tukaenda kukaa na ufalme. Hekima gani inaweza kututoa kwenye umaskini ikaweza kutufanya tukae katika kiti cha enzi. Haijalishi utaomba kiasi gani, kama hujui hekima haitakupeleka mbali. Ndio maana kuna sehemu unaenda unaumwa, wanakwambia funga siku 7 na wewe unaumwa, alafu mwisho wa siku ugonjwa upone, kwa sababu kila kitu kinahitaji hekima ya namna ya kuenenda. Hekima ni maarifa ambayo unayapata kwa ajili ya kupambana na changamoto zako. Sasa tujifunze kwa Sulemani. Nataka leo tuongee kuhusu hekima saba. Hekima saba za kuweza kukutoa kwenye shimo zikakufanya uketi na wakuu. Hekima saba za kuweza kufanya utoke kwenye shida ukaweza kukaa kwenye furaha. Hekima saba za kuweza kufanya utoke kwenye mateso na maumivu kwenda kupata amani na utulivu kupitia Biblia Takatifu. Tunaanza na hekima ya kwanza, kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Tunaanza na hekima ya kwanza, kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari ya 4. Tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Dawa kubwa ya kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utele ndiyo aliyotoa hapa. Anasema, atendaye mambo kwa mkono Mlegevu huwa maskini. Ni Biblia hiyo. Kwa hiyo ina maana ukiwa ni mtu ambaye hauko makini katika maisha yako, umaskini hautaondoka. Hata kama utaamua kuomba na kufunga, ukaenda mlimani ukakesha, kama hujaamua kuwa mtu ambaye uko makini kwenye kazi unayoifanya, naomba nikwambie, huwezi kwenda mbali katika maisha haya. Anasema, lakini mikono ya aliye na bidii utajirisha. Mpendo katika Bwana, tumesema Mungu anaweza kumtoa mtu kwenye udongo akamketisha juu. Umaskini katika yote ni dalili za mtu asiyekuwa na bidii. Lakini pia lazima utambue umaskini hauondoki kwa sababu ya upako. Umaskini unaondoka kwa sababu ya bidii. Lakini pia naomba utambue bidii peke yake haikusaidii. Ni lazima upate kibali cha Mungu, kwa sababu kuna wengi wana bidii lakini hawajafika mbali. Kuna neema ya Mungu ya kukuwezesha kuweza kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye baraka. Na bidii inaanziaje? Kama utakuwa na bidii kwa ajili ya kuuza mandazi, utakuwa na bidii kwa ajili ya kuuza supermarket. Kama utakuwa na bidii kwa ajili ya kuja kanisani na kuandika maneno, utakuwa na bidii utakapoenda shule kusoma na kufaulu. Kama utakuwa na bidii kwa ajili ya kazi ndogo ulionayo, utakuwa na bidii katika kazi kubwa. Kwa kinaanza na kidogo. Na Biblia inatutaka tusidharau mwanzo mdogo. Siku zote kile kidogo ambacho Mungu amekupa, hakikisha unakifanya kwa nguvu zako na moyo wako wote. Mkumbuke mtumishi wa Mungu Yakobo alipoenda kwa Labani, akamwongezea uzalishaji wa mbuzi wake na ng'ombe wake zaidi ya maradufu. Biblia haijataja hata idadi, wakawa ni wengi, akawa tajiri, akamwamini. Lakini tunamkumbuka mtu anaitwa Yusufu alipoenda kufanya kazi kwa Potifa, alikuwa ni houseboy, kijana wa nyumbani, lakini alifanya bidii mpaka Potifa akamwambia hela zozote unazotaka mimi nitakupa. Kwa Mungu aangalii uko wapi, aangalii umekaa wapi, anaangalia moyo wako wa bidii, kujibidiisha kwa ajili ya kufanya kazi. Nilikuwa na mtu mmoja alikuwa ni mlinzi, rafiki yangu mmoja anaitwa Mwameko, na alikuwa kwa miaka mirefu ameishia darasa la 7. Akajiuliza, hivi mimi natokaje kuishia darasa la 7? Alikuwa mlinzi wa serikali, wakati wa serikali ilikuwa na darasa la 7 miaka hiyo. Yeye alikuwa mzee kidogo. Kwa akasema, nawezaje mimi darasa la 7? Nawezaje na mimi siku moja nikawa hakimu? Alikuwa anafanya kazi mahakamani. Kwa akajiuliza akiwa na miaka 40, sio miaka 18, sio 20, akiwa na miaka 40 akaamua kuanza kusoma kidato cha kwanza mpaka cha 4, akamaliza. Akaenda kufanya kidato cha 6, akamaliza. Akaenda chuo kikuu, ndani ya miaka 7 akawa hakimu. Mimi nimekutana naye kwenye chuo cha sheria wakati tunasoma, akiwa amepitia katika wakati mgumu mpaka kufika pale. Maana yangu ni kwamba unapokuwa na bidii waweza kuanza kwa kusukuma mkokoteni, lakini kwa sababu una bidii ya kusukuma mkokoteni, Mungu atakupa neema utakapoanza kusukuma gari. Mungu atakupa neema utakapoanza kuuza duka kubwa. Mungu atakupa neema. Bidii ndio kitu cha msingi katika maisha ya kiroho, na ndio maana kuna watu wako wazuri kwenye kuomba, wako wazuri kwenye kuja kanisani, lakini hawana bidii katika shughuli zao wenyewe. Kwenye kilimo wako ni wavivu, kwenye kazi zozote unazompa ni wavivu. Natamani leo katika jina la Yesu uweze kubadilika. Haleluya! Kwa sababu mkono mlegevu, ukiwa mzembe, ukiwa na tabia ya uzembe uzembe, naomba nikwambie hautakuwa tajiri. Maombi, kuja kanisani akubadilishi kutoka kwenye tabia ya uzembe kufanya ukawa na nguvu. No, ni wewe kuamua kichwani kwako kwamba kuanzia leo napokuwa nyumbani, napokuwa shambani, katika shughuli zangu zozote nitafanya kwa moyo wangu wote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba kuna kanuni huwezi kuzikwepa. Utajibaraguza, zitarudi pale pale. Kufanya maamuzi magumu, maamuzi ya kwamba mimi sitakuwa mpumbavu wa Mithali 20 mstari wa 4. Sikiza Mithali 20 mstari unasemaje? Mithali 20 mstari wa 4. Tuangalie Inakwambiaje ewe mwanadamu? Natamani leo upate hizi hekima, kwa sababu sio swala la kiroho tu linalokutoa katika maisha ya umaskini. Naomba nikwambie, tutapiga magoti, tutaleta muujiza, tutapiga na sarakasi, watu wataamka wote. Kama watu hawana discipline ya kujituma na kufanya kazi, tunajenga kanisa la hovyo kabisa duniani, kwa sababu watu wataendelea kuwa ni wahitaji. Natamani kwenye kanisa hili ikitokea kijana ametokea, binti ametokea, mama ametokea, akipewa kazi sehemu yoyote waseme la, wale watu wanajua kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na kanisa la watu ambao ni wa ovyo ovyo, magoigoi, wasiokuwa na namna yoyote ya kujituma kwenye jambo lolote, watu ambao ndio wanampenda Mungu, wanapenda kiroho, lakini wanataka mambo mepesi mepesi. Mpendwa katika Bwana, hutatoka pale ulipo kama utakuwa na tabia kama hizo. Anasemaje? Anasema mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba hana kitu. Kuna watu wako hivyo maisha yao yote, na mtu ambaye ni mvivu anapenda kutoa visingizio. Jana binti yangu moja akanifuata, mchungaji, mimi na shida, ile hela yangu, tena ilikuwa ni hela yake, alifanya kazi fulani, naomba nipatie, nataka ninunue shamba, nikodi shamba mapema, kwa sababu nikichelewa mwezi huu wa 7 wa 8, ina maana itakapofika mwezi wa 11, badala ya kukodi kwa shilingi 25,000 nitakodi kwa shilingi 50,000, kwa sababu kila mtu anataka shamba. Sasa hivi watu wana njaa kidogo, nikienda nikakodi nitaweza kunifaa mwakani nikaweza kulima. Tunaingia mkataba mwakani nitalima. Nikasema hiyo ndio roho ya kufanya kazi wakati usio wa baridi, wakati wa baridi, wakati mambo yanaonekana kama vile yako sawa, ndio wakati wa kuweza kujituma kwenda kufanya tofauti. Natamani kwenye kanisa tutoke katika hali ya kuendelea kuwa maskini. Natamani twende katika hali ambayo tutakuwa tunafanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Leo mshirika akifuata wazee wa kanisa akasema naomba kanisa linisaidie, nataka kukodi kashamba, tutakwambia sawa, tutakusaidia, lakini utalipa hiyo hela yetu kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Lakini ukikaa na watu ambao mwaka unaisha hawajui hata kulima, wapo tu, anasubiri apate ajira, anasubiri kitu kingine. Mpendwa katika Bwana, huendi mbali. Tutaendelea kuhubiria, tutaendelea kucheza, maisha yataendelea kuwa magumu. Natamani kupitia ibada ya leo ukapate kubadilika katika jina la Yesu. Haleluya. Yohana 5:17 inasemaje? Sikiliza kwa makini. Bwana Yesu alimuuliza, hivi Jumapili tunatakiwa kuwa ni Sabato? Sabato tunatakiwa kula raha, kupumzika. Sikiliza jibu aliowapa. Yohana 5:17. Sikiliza jibu ambalo Bwana Yesu akasema. Akasema leo ni Sabato, ndio mnasema ni Sabato, lakini sikiliza. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Mungu hapumziki Jumapili. Mungu hapumziki Jumatatu. Angekuwa anapumzika, sijui tungekuwa tunaomba vipi. Ina maana kuna siku utasikia laini ya mbinguni imefanya nini? Imezimwa. No. Baba anafanya kazi. Je, wewe kwa nini usiwe na moyo kwamba chochote kitakachokuja mbele yako Mungu akupe neema uweze kufanya kwa vizuri zaidi katika hatua ambayo ni. Kwa nimekwambia naongea kuhusu kanuni 7. Nimekwambia kanuni hizi ni msingi. Labda nikwambie kitu. Ukisikia habari ya kanuni, maanake ni mambo ambayo huwezi kuyapinga. Yaani ukiwa mvivu utakuwa maskini. Unaweza kuwa ndio unafanya kazi ukawa maskini, ni kwa muda, lakini muda sio mrefu utainuka. Ukishakuwa na tabia uregevu, mwanafunzi yote shuleni ambaye asome vizuri anakuwa mvivu mvivu, na sisi tumesoma nao, lakini alikuwa kuna wengi ambao tulikuwa nakumbuka mmoja alikuwa mtu wa kiroho sana, sikatai maisha ya kiroho, lakini akashindwa kubalance kufanya kazi kwa bidii. Kwa mitihani imetoka matokeo ambaye ndio alikuwa kiongozi wa kidini, likaandikwa lisifuri pale. Bwana Yesu asifiwe. Amemwaibisha Yesu, lakini ameharibu maisha yake. Mungu alikuwa na makusudi mengine, kwa sababu yeye alizani kwamba unaweza kubadilisha kanuni za kawaida za maisha kwenda kwenye maisha ya kiroho. Ukaomba sana, ukabadilisha utaratibu wa kufanya kazi. Mpendwa katika Bwana, kuomba akubadilishi kufanya kazi, ni lazima viende pamoja. Kuomba ni muhimu sana na lazima uombe, kwa sababu Mungu ndiye anayebariki kazi za mikono yako. Lakini katika kuomba kwako, jitume katika akili yako. Chochote Mungu atakachokupa fanya kwa bidii zako zote. Kuwa na akili ya kuwaza nini cha kufanya kabla hatujaamka asubuhi. Kuwa na akili ya nini cha kujituma. Kuwa na shida ya kutotulia peke yako, kukaa kwa uvivu uvivu tu, uzembe uzembe, siku inakwenda tu, upo upo tu, hakuna cha kufanya, umekaakaa tu, siku inakwenda, mchana unakuja, unataka kula ugali, usiku unakuja, siku zinakwenda. Kataa hiyo roho katika jina la Yesu.
Amua uwe na mbadiliko mkubwa ndani yako. Lolote Mungu atakalokupa kulifanya, liwe dogo liwe kubwa, lifanye kwa nguvu zako zote. Huko ndiko kwenye hekima. Ukibeba hii hekima ya kwanza itakusaidia katika mambo mengi. Kwa nimekuambia cha kwanza, kataa mkono wa ulegevu. Usiwe mtu ambaye unaahirisha mambo. Jambo lolote la kufanyika leo lifanye kwa nguvu zako zote, na ndipo utakapopata neema na hekima katika maisha. Jambo la pili, jambo la msingi sana, kitabu cha Mithali sura 21 mstari wa 20. Mithali 21 mstari wa 20. Anasema kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Sikiliza hiyo hekima ya kwanza, nikwambia mkono mlegevu utakupeleka kwenye umaskini, bali aliye na bidii ataelekea kwenye utele. Ya pili nakwambia, ukienda kwa mtu, ukikaa ndani ya mtu moja mbili, ukimuuliza aise, unakaa kiba kadogo, akikwambia sina, ujue ni mpumbavu. Ni lazima katika maisha yako kwa namna yoyote usipende kutumia, penda kutunza badala ya kutumia. Ibilisi ni mwizi, na angependa unapopata kipato chochote, iwe shilingi 100, iwe shilingi 10, uimalize yote, uanze sifuri. Usikubali kumaliza hela ulionayo kabla hujajua utapata wapi nyingine. Bora ujinyime ukapunguza hata kiwango cha chakula. Usiwe na tabia ya kusema kesho itajijua yenyewe. Mpendwa katika Bwana, hiyo ni tabia ya umaskini. Hiyo haiwezi kutoa chini ikakupeleka juu. Mchungaji, ninapata kaela kenyewe shilingi 1000, nawekaje akiba? Anza na shilingi 100. Kwa nini? Kwa sababu usipoanza, hata ukipata milioni 10 huwezi kuweka akiba. Kuna watu katika maofisi, sio wanafanya kazi maofisini. Kuna mtu ana mshahara wa shilingi 500,000. Kuna mtu ana mshahara wa shilingi milioni 5. Huyu wa 500,000 anaweza kutunza hela mpaka mwisho wa mwezi. Huyu wa milioni 5 ikifika siku 3 amenunua suti za bei mbaya, amenunua kiatu cha bei mbaya, ameamua kuishi maisha zaidi ya vile alivyo. Mwisho wa siku anakuja kumkopa huyu wa 500,000. Kwa sababu gani? Akili yake haijui kutunza akiba. Kwa maana hiyo uhitaji au umcheleweshi. Kulikuwa na watu wawili vijana ambao walikuwa wameokoka vizuri, na wote walikuwa wanafanya vibarua vya ulinzi katika kanisa ambao walikuwa wanasali hapo mwanzo, na kila mtu alikuwa anaishi kivyake. Walikuwa wanapata mshahara shilingi 120,000 kila mmoja. Ni vijana wawili. Kijana wa kwanza muda sio mrefu akafungua banda la chips. Kijana wa pili kila siku analia mshahara mdogo, mchungaji, mimi nitafutie kazi nyingine, mchungaji, maisha magumu, mchungaji, mimi watoto wamekuwa ni wengi, ada za shule zinatakiwa. Kijana wa kwanza akafungua banda la chips pale tulipo, baadaye akaenda kufungua sehemu nyingine, baadaye akahamia mjini. Baada ya muda sio mrefu akamwambia mchungaji, nafikiri nataka nianze kusali sehemu nyingine. Huyu mwingine baada ya miezi 3 akafukuzwa na kazi aliyokuwa anafanya, kwa sababu alikuwa ameanza kuwa mzembe. Ukishaanza kuwa na manunguniko, maana yake kesho utashindwa kuja kazini, kesho kutwa utashindwa, utaanza kulalamika, utaanza kupiga kelele, watakufukuza, mkono wa uvivu, kwa sababu ya ile kazi ulionayo. Lakini huyu mwingine akaamua kujiendeleza na kile kidogo alichonacho. Hakuna hela ndogo duniani, wapendwa katika Bwana. Hakuna hela isiyotosha duniani. Chochote ni akili yako kichwani kuweza kutengeneza uchumi mkubwa zaidi na kuepuka na anasa. Kwa sababu kama huwezi kula wali, kwa nini unataka kula wali? Kama huwezi kwenda mjini na basi, nenda kwa mguu. Mchungaji, unaongea kwa sababu ni wewe. Naomba nikwambie, hizo ndio kanuni. Kuna vitu usije ukalazimisha. Nenda kwa step, Mungu atakupeleka kule unakotaka tu, wala usiwe na wasiwasi. Na usije ukaonyesha kwa watu kwamba uko hivi, uonekane kama hivi. Usipoteze muda wako, wanadamu wako hivyo hivyo. Wewe unaona kwamba umevaa suti nzuri leo, kuna watu wanapiga suti ya milioni 20. Mimi nimeenda na mtu South Africa, akaenda kununua saa kama hii, mimi nimenunua hela ndogo tu, yeye kanunua saa ya milioni 5. Hana wasiwasi. Kwa mimi nikijifanya kasa kangu kwa vizuri, wengine wamenunua kubwa zaidi. Kwa don't waste your time kushindana na mtu. Wewe unachokiona kwako unaweza kushindana na kuonyesha watu.
Wengi wana vitu vikubwa zaidi ya hivyo, vidogo sana. Utasema kanisa zuri, kuna watu na makanisa mpaka anawaka umeme. Kwa hiyo usije ukashindana na mtu yote mwanadamu dunia hii. Ishi kwa kadri Mungu alivyokupa neema. Sijasema usiwe msafi, hiyo ni tabia ya mtu wa Mungu, lakini jitahidi uishi kulingana na uwezo wako. Usilazimishe maisha ya juu kuliko. Kama huwezi kunywa soda, kwa nini unywe soda? Hiyo hela kwa nini usiitunze kwa ajili ya kitu kingine? Yawezekana umetengeneza mfumo wa maisha ambao unakuletea umaskini badala ya kukupeleka mbele. Ninakupa kanuni. Nimekwambia Biblia imesema Bwana anaweza kumtoa mtu mavumbini akamketisha na wafanyabiashara wakubwa. Lakini kama hujui, sio kwamba unasema katika jina la Yesu Bwana nitoe mavumbini, naomba nikakae na wakubwa, karabo seka kenge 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 kaka kaka kaka. Mpendwa katika Bwana, you wasting time. Tutaendelea kuomba kila siku tu hapa. Lakini ukijua kanuni, kanuni ya kwanza, chapa mzigo kwa bidii, sio mtu mzembe mzembe. Kanuni ya pili, ukipata hela usitamani kuzitumia. Mtu mmoja akasema hivi, na nampenda sana yule baba, akipata hela shilingi 10,000 anaichukua kwanza, hawezi kutumia hela siku hiyo hiyo, anaipeleka chumbani, inakaa kwanza, anaita inapoa. Bwana Yesu asifiwe. Huku matatizo ya maisha yanakuja, bado inafanya nini? Akili zake zikirudi vizuri, amelala usiku, ameamka asubuhi, anaanza kupangia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na tabia, umepata 10,000, mara dukani, mara soda, mara kiatu, mara suti, mara nguo ya mtoto, mpendwa katika Bwana, utakuwa maskini. Huwezi kuwa na malengo wala mipango yoyote, lazima ujifunze. Hii ni kanuni ya kibiblia. Mimi sifundishi masomo ya uchumi hapa. Ninakufundisha namna gani waweza kutoka katika shida. Watu wanapita na nguo kila saa wanauza. Sijasema usinunue, lakini mpaka umenunua nguo umejipanga. Jana amekuja mtu mmoja, nilikuwa na shida ya kitu fulani, akaja na gari zima limejaa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniwekea hapo gari. Jana amekuja asubuhi na anafanya biashara. Kwa amekuja na kinoa. Mimi nilikuwa nataka kitu kimoja tu, nilikuwa nimeagiza. Akaniambia hivi vyote naweza kukupa kwa mkopo. Na vizuri, si majiko ya nini, si nini, si kupika chips, si kuku, kufua si nini, kufanya nini, kila kitu kingine, yani miujiza miujiza tu kwenye maisha. Nikaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Aka mimi nakuamini wewe bwana, chukua. Na ndivyo wanavyofanya. Hii nguo bwana, umeipenda? Ah, wewe utalipa tu, mimi nakuaminia. Si unajua mfanya biashara yote anakuwa na akili hiyo. Unachukua shati, unachukua suruali. Mwisho wa mwezi unakimbia mtaa. Kwa sababu una discipline ya nini unataka katika. Nikamwambia jamaa, umekuja na vitu vyako vizuri, umetumia gharama zako na kushukuru, nenda kwa amani. Mimi nataka hiki tu basi. Kwa sababu unakosa namna ya kuwa na discipline kwenye mambo madogo, huwezi kuwa na discipline kwenye mambo makubwa. Jamani wapendwa katika Bwana, hata ufunge siku 40 huwezi kubadilika tabia hiyo. Lazima ufanye maamuzi kichwani kwako kwamba kuna maisha natakiwa niende nayo. Mwingine akasema Jumapili, akasema Jumapili hata watoto wangu wakose hata nani, hata pilau tu. Mimi Jumapili lazima nipike pilau na Bwana amenisaidia. Alafu anaenda kukopa viungo kwa mangi. Si ungekula wali tu, si ungekula ugali tu, kwani tatizo liko wapi? Wakati utafika utakula pilau hiyo, wala sio issue. Mungu atakutoa pale ulipo. Mchungaji, unahubiri nini? Nahubiri Biblia. Na ninasoma mistari ya Biblia ili niweze kutoa pale ulipo uweze kupona. Mwana mpotevu katika kitabu cha Luka sura ya 15, wengi tunamjua, akaamua kula chake mapema na kikaisha. Tabia ya pesa ni moja. Hata ukiniambia mimi leo nikiamua nikatumie tu pesa zinaisha. Kwa kizuri jizuie, ziache pesa, baadaye tafuta pesa ziweze kuweza kutosha, alafu utakuwa na mawazo hata makubwa na maono yako yatakuwa ya tofauti. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 12 tunajifunza kitu cha tofauti sana kwa Bwana Yesu. Yohana 6:12 anasemaje? Anasema, nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Bwana Yesu alikuwa mwana wa Mungu, ametengeneza mikate ya kutosha, angeweza kutengeneza mikate mingine, lakini tabia ya Mungu ni tabia ya kutunza, sio tabia ya kutupa. Ukishaona ubongo wako umekuwa na tabia ya kutapanya tapanya, tabia ya kutumia tumia, mpendwa katika Bwana, utakuwa maskini wa kutupwa. Na wale wezi, anasema yule ambaye anakopa, wale wezi wanakuwa majambazi. Siku moja watakuja wote pamoja nyumbani kwako na uchomoki.
Watakudhalilisha, watakuaibisha. Jitahidi ishi kwa kadri Mungu alichokupa. Tengeneza uchumi wako taratibu, kwa sababu unasali, kwa sababu unatoa fungu la kumi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Haitakuwa vile ilivyo, lakini lazima uwe na discipline fulani kwenye maisha ambazo zitakufanya utoke pale ulipo kwenda katika sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapoweza kusimamia pesa zetu vizuri, kile ambacho Mungu anakupa kidogo, ukiweza kusimamia shilingi 1,000, huwezi kushindwa kusimamia shilingi milioni 1. Ukiweza kusimamia vizuri shilingi milioni 1, huwezi kushindwa kusimamia milioni 10. Anza kutengeneza discipline. Kuna tabia za watu wanaitwa Waisraeli na watu wa Mashariki ya Kati. Kuna kitu kinaitwa frugality. Frugality ni kizungu, frugality. Maana lazima uwe mchumi kidogo, lazima uwe na ubaili. Ubaili ndio utakaokutoa kwenye shimo. Ukiwa ni mtu ambaye mi poa tu, mi relax, mpendwa katika Bwana, hauwezekani ukawa na mafuta ndani ya nyumba yako. Utakuwa na uhitaji wa bila, lazima uwe na ka spirit ka ubaili ili uweze kuishi katika maisha haya. Hekima ya kwanza nimekuambia kufanya kazi bila kuwa na ulegevu. Haleluya! Hiyo itakupa kibali. Watu watakapokuita kwenye kazi ya kwanza, watakuita kwenye kazi ya pili, watakuita kwenye kazi ya tatu. Juzi nimeenda Zanzibar, walinipa kazi mwaka juzi, wakakumbuka huyu mtu anaweza kufanya kazi, na nilipoenda nikafanya usiku na mchana. Inafanya kwamba kesho tena wataniita. Lakini ukifanya kazi yote kwa ulegevu, naomba nikwambie, hawatakuita hawa na watawaambia wengine wasikuite. Jifunze kujituma kwa kadri ya nguvu zako katika kitu kidogo chochote unachofanya. Jifunze kutunza akiba. Usipende kutumia zaidi ya vile ulicho nacho. Kama huwezi kupanga chumba cha shilingi 100,000, kapange cha shilingi 50,000. Kama huwezi kupanga cha 50,000, kashare na mtu ukae naye. Usifanye maisha ambayo sio ya kwako. Tengeneza maisha kulingana na kile ambacho Mungu amekupa kwa wakati huo. Vingine vitakuja, wala usio na wasiwasi, ni matter of time, ila ukishajenga discipline itakusaidia. Jambo la tatu au hekima ya tatu, naomba tuangalie kitabu cha Mithali 11 mstari wa pili. Mithali 11 mstari wa pili anasema, Mithali 11 mstari wa pili, maandiko yanasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa kwa wanyenyekevu. Ala, kumbe nikitaka nimefanikiwa kwa mchapakazi vizuri, ninajua kutunza pesa, Mungu anaanza kuniinua taratibu, nisitengeneze kiburi. Mwambie jirani yako kuwa mnyenyekevu. Kataa kuwa mtu mwenye kiburi. Mtu mwenye kiburi, ikiwa ibada inaanza saa 1:30, atakuja saa 5. Anasema I don't care. Unajua jina la sijali mimi bwana, kwani atanifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kiburi, ujeuri. Mungu anakuambia njoo tusali pamoja saa 3 asubuhi, anakuja saa 6 mchana, hana wasiwasi. Mpendwa katika Bwana, ukikosa hekima na unyenyekevu kwenye mambo madogo, utakosa na makubwa. Jifunze kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake nini? Ni utii wa mambo madogo madogo na kutokuwa kujiinua, kuona kwamba sasa wewe hakuna mtu anaweza kufanya chochote. Mungu atakupa neema ya kupata hela, lakini ile pesa utakayopata isije kwa ufanya moyo wako ujione kwamba ni kwa nguvu zangu, ni kwa uwezo wangu. Kingine kwenye unyenyekevu, jifunze kujifunza. Narudia tena, jifunze kujifunza. Usije ukasema sasa mimi najua kupika mandazi. Kajifunze kwa mtu mwingine zaidi tena. Mimi sasa najua kufyatua tofali, kajifunze namna ya kufyatua tofali tena. Mimi sasa najua, jifunze biashara. Au wafanyabiashara wengine wamefanyaje? Unyenyekevu. Hichi kilimo, kwa nini mimi nalima kila siku navuna? Wewe chukulia mfano mgogo mmoja, sijasema mgogo wabaya, amevuna mbegu za mwaka jana, alafu anazitumia mwaka huu kupanda, atavuna nini? Madudu. Atatumia nguvu nyingi kupalilia, atatumia kutoa majani, kwa sababu ameamua kutonunua mbegu za kisasa ambazo zingemfanya katika eka moja akavuna magunia 20, atavuna tena magunia matatu matano.
Na anajiona sawa. Mpaka leo unakuta mtu bado anaweka mbegu juu ya mti, anasubiri mwakani akapande, akati udongo umeshaharibika, ardhi imeshakuwa ya ovyo. Anatakiwa kujua kuna mbegu mpya ambazo pamoja na kwamba utatumia gharama kubwa kuzinunua, lakini matokeo yake ni mazuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa sababu kiburi kinakufanya bwana, tulishazoea, baba zetu walikuwa hivyo hivyo, mama zetu no, badilika. Ondoa kiburi, amua kufanya kwa namna ya tofauti, amua kujifunza toka pale ulipo, kile ambacho Mungu amekufanikisha, amua kufanya jambo la tofauti. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 12, tunakutana na mtu anaitwa Rehoboamu. Wazee walimshauri sana namna ya kubadilika, akasema mimi sijali, yakamkuta na akafukuzwa. Lakini Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 tunajifunza kuhusu unyenyekevu kwa upana wake. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 8 tunajifunza kitu ambacho Bwana Yesu alikifanya. Anasema tena alipoonekana katika umbo kama mwanadamu, kisha kuwa mwanadamu tu, anasema alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Unyenyekevu ni kipimo cha kwenda mbele. Leo naongea kuhusu cha kwanza, usiwe na moyo wa ulegevu. Mtu ambaye ni mwenye kiburi anasema tumeshasikia sana hizo habari, hataki kubadilika. Lakini mtu ambaye ni mnyenyekevu anasema Mungu nisaidie jamani, yawezekana kweli nimeshindwa kuwa mchapakazi, hata ile biashara nafanya kiuzembezembe, yawezekana nalala mpaka saa 4 najisikia raha tu. Mungu nisaidie, nahitaji kubadilika. Kuanzia kesho nitawahi mapema, kuanzia kesho nitasali, kuanzia kesho nitafanya. Lakini mtu ambaye ni mwenye kiburi, bwana tushazoea. Kanisani baada ya kufundishwa mambo ya kiroho tunafundishwa mambo mengine ambayo ni ya kanuni za kawaida. Nafundisha Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na ningeweza kufundisha kiroho nikakudanganya, lakini naomba nikwambie, tabia ya kutokuwa kwa unyenyekevu haitoki kwa sababu ya kiroho. Ukiamua hata kufunga siku 40, kama hutaki kuwa na tabia ya unyenyekevu, hakuna maombi yanaweza kuondoa kwenye tabia ya unyenyekevu. Ni maamuzi ya maarifa. Jambo la nne, tuangalie Mithali 18:21. Tafadhali naomba ukumbuke somo nalofundisha ni namna gani naweza kutoka kwenye udongo, kwenye matope, nikaenda kukaa na watu wakubwa. Namna gani naweza kutoka kwenye biashara nilionao leo nikaweza kuwa na biashara kubwa. Namna gani naweza kutoka leo kwenye maisha ya kiroho ambayo ni ya kawaida kwenda kwenye maisha ya kiroho ambayo yana nguvu. Namna gani naweza kutoka leo kutoka kwenye kanyumba kadogo naweza kwenda kwenye nyumba. Ndio kanuni ninazokufundisha leo. Unaotokaje? Kwa sababu Biblia inasema Mungu anamuinua mtu, ila Mungu akwambii unafanyeje. Ndio nakufundisha namna gani ufanye sasa. Ndio kitu ambacho nakufundisha leo, ili utoke pale kwenda katika hatua nyingine. Kwa kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Sikiza kwa makini. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Narudia tena. Mauti na nini? Uzima huwa katika uwezo wa nini? Ulimi. Anasema na hao waupendao watakula matunda yake. Ukipenda uzima utakula matunda yake. Ukipenda mauti utakula maisha au mauti yako. Naomba nikwambie, huwezi kusema mimi siwezi alafu ukaweza. Mimi ni mjinga alafu ukawa na akili. Kuna sauti za aina mbili katika ulimi. Kuna sauti ya ndani. Kuna mtu anaenda kwenye kioo asubuhi anajiangalia anasema, mimi ni mbaya, kuna watu wazuri duniani. Utakuwa mbaya. Yaani haiwezi kubadilisha. Yaani kujisema mimi mbaya ndio utakufanya kuwa mzuri. Forget about it. Lazima uwe na sauti inayotoka kwenye midomo na sauti ya ndani yako. Kataa kujisemea mambo mabaya ndani yako. Sio kile tunachokusikia tu. We mwenyewe ndani yako unajisemaje? Unapoliona jambo unalisemaje we mwenyewe kabla hata hujatoka mdomo wako? Kwa sauti ziko za aina nyingi. Kulikuwa na wafanyakazi wawili nilikuwa nao sehemu fulani. Kwa mmoja alikuwa kila saa asema mimi mjinga, yani mimi ni mjinga sana, kila mara akosea anacheka. Mfanyakazi wa pili akasema, kwa sababu ya Yesu Kristo ninayemwamini, mzee, tutafanya vizuri safari ijayo. Ni watu hao wawili, wote ni wafanyakazi.
Lakini mmoja akaamua kujisemea mabaya na akawa vile alivyokuwa. Mwingine akaamua kutumia neno la Mungu, kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Kwa sababu Yesu alikuwa ameshinda na mimi nimeshinda. Yesu alifanyika maskini, mimi niwe tajiri. Badilisha kauli yako kutoka ndani. Mdomo sio wa kuongea chochote. Mimi wasiwezi. Ukishasikia lugha kama hiyo katika mtu, jua imekula kwake. Hauwezi ukaweza ambacho huwezi. Maisha yanaanza na maneno. Unachokisema kinaumba. Bwana Yesu asifiwe. Nabali alikuwa mtu mmoja tajiri sana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25. Alikuwa tajiri na pesa, lakini ulimi wake alikuwa hawezi kuzuia. Akamwongelea vibaya Daudi. Alipomsikia kilikuwa kifo chake. Kuna mambo maadamu una mdomo sio wa kuongea, mengine unakaa nayo kimya. Sio kila kitu unachokisikia kuhusu Tanzania unakiongea. Juzi tumesikia mtu mmoja ameanzisha maombi, tunaombea Tanzania iweze kupona, serikali inafanya hiki na kile na kile. Ukimwangalia alianza na mdomo, wakaenda kumchukua, wakampeleka kule wanakopeleka, wakigeuza kuwa mwanaume kuwa mwanamke, mnakujua. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja akawa na adabu. Usiendelee mabaya yaliyo matukufu. Jifunze kuhangaika na ya kwako, yatakusaidia. Sio kwa sababu una mdomo unaweza kusema lolote. Hao wanakula tu, umeona wapi? Hao wanafanya kitu fulani tu, umewaona wapi? Usipende kunena matukufu ambayo yajui. Zuia ulimi wako, utaishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alipoitwa mbele ya Pilato hakusema neno. Jifunze kuwa mtu usiyekuwa na maneno mengi. Jifunze kuwa na maneno machache yanayojenga, yanayoinua, yanayobariki, yanayomtoa mtu kwenye shida. Vinginevyo utabaki mtu. Nimekwambia cha kwanza, usiwe na mkono wa ulegevu. Fanya kazi kwa bidii. Cha pili, jifunze kutunza. Ukipata shilingi 1000 leo, hakikisha 100 umeweka pembeni utumie, au 200. Usikubali, hamna hela ndogo duniani. Siku moja nilikuwa nakaa Dar es Salaam, nilikosa shilingi 100 kutoka Mbagala kwenda Posta. Ilibidi nitembee kwa mguu. Ndipo nilipojua thamani ya shilingi 100. Hakuna hela ndogo duniani. Hela yote unaiona ina maana, tunza. La tatu, kuwa mnyenyekevu. Usiwe mtu ambaye unapenda kutojifunza. Amua kuwa mtu ambaye unajifunza. Jambo la nne ambalo nimekwambia, ulimi wako. Kwanza, jinenee kwamba mimi ni mkuu, mimi nimefanikiwa. Kataa kujipiga ngwala mwenyewe, kataa kujisemea mabaya mwenyewe. Usiseme wewe, wacha watu waseme. Usiruhusu kunena ambacho hakijaandikwa katika kitabu hiki. Chochote utakachokinena, sema kile ambacho Mungu amekwambia. Kama huwezi, kaa kimya. Sio lazima useme. Kuna wakati kukaa kimya pia ni kusema. Jambo la tano, Bwana Yesu asifiwe. Mithali 13 mstari wa 20. Mithali 13 mstari wa 20 anasemaje? Mithali 13:20 anasemaje? Anasema, sikiza kwa makini. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Nikikuuliza leo, wewe rafiki yako ni nani? Ah, mshikaji mmoja bwana, yuko poa sana. Sasa wewe mshikaji, mtakuwa watu washikaji hivyo hivyo. Tafuta watu ambao wamekutangulia. Tengeneza urafiki na watu ambao wamepita njia ambayo unataka kupita wewe. Sijasema usiwaheshimu, heshimu watu wote, lakini usiwe rafiki na mtu ambaye ni mpumbavu, kwa sababu atakuumiza. Biblia inasema ukienda na mtu mpumbavu, ukiwa na rafiki mpumbavu utaumia. Kwa lazima uchague marafiki gani unataka kuwa nao. Lazima ujue unaenda kanisa gani. Ndio maana nikwambia msingi wa kanisa hili ni msingi ambao tunatambua kwamba maisha ya kiroho ni ya muhimu. Tuko mashine kwenye kuomba, lakini tunatambua pia lazima uwe mchapakazi. Kuna kanisa unakwenda, anakwambia hakuna kufanya kazi, Mungu ataleta. Mafundisho manyonge. Lazima ujifunze, unajifunza wapi? Ndio maana Ni lazima uwe makini, unamsikiliza nani, nani rafiki yako na mnakwenda naye vipi. Bora usiwe na rafiki kuliko kuwa na rafiki ambaye atakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu anatumia kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili, ameamua kukaa tu idle, hana muda wa kufanya chochote. Lakini ni wakati mzuri, kama wewe ni mfanyabiashara, kajifunze kwa watu wengine wanafanyaje biashara. Bora uongee na mtu ambaye ametangulia kidogo. Chukua mazuri, yaache mabaya. Chukua yaliyo mema, achana nayo ambayo sio mema. Itakusaidia sana. Unayeongozana naye ana maana kubwa unakoelekea. Jambo la sita, nimekwambia mambo saba. Jambo la sita, Mithali 11 mstari wa 3. Mithali 11 mstari wa 3. Biblia inasema ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wa wenye fitina utawaangamiza. Jifunze kuwa mtu wa haki. Mtu wa haki maana yake nini? Sio kwamba unafanya kitu fulani tofauti. Mtu ambaye ni haki tunaita ni mtu ambaye ni muadilifu, hana fitina. Maisha yako yanaoishi mbele za watu unapokuwa kanisani na unapokuwa nyumbani kwako, usiwe na tofauti. Jinsi unavyotaka uonekane ni mtu wa aina gani kanisani, natamani na nyumbani kwako uonekane hivyo hivyo. Kuwa mtu mwadilifu. Mtu mwadilifu ni mtu ambaye hana unafiki. Akimwona mchungaji anajifanya amekaa hivi, mchungaji akiondoka anaanza kurukaruka. Huo ni unafiki. Kuwa wewe, usipende kuishi maisha ambayo ni ya maisha ya aina mbili tofauti. Yaani amua kuwa wewe kama ulivyo, usipende unafiki katika maisha yako. Unapoenda kukaa na watu barabarani, hamna mchungaji, hakuna mshirika hata mmoja, ndivyo ambavyo unatakiwa uishi ukiwa umekaa na washirika. Mtu ambaye hana unafiki itakusaidia sana. Unapoongea mbele za kanisa, iwe vile vile unapoongea mbele za watu. Maisha yako yasiyo na maisha aina mbili, kwamba upande wa kushoto unakuwa shilingi, wakati mwingine unakuwa sumuni, wakati mwingine unakuwa hivi, unakuwa no, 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 no. Ishi maisha ya ukweli. Umeamua kumfuata Yesu, watu wamuone Yesu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kusiwe na katikati ambako maisha yako haji. Jambo la mwisho tunapomaliza, Mithali 29:18. Nimekwambia jambo la kwanza, Mithali 29:18. Jambo la kwanza nimekwambia ni lazima usiwe na ulegevu. Mpendwa katika Bwana, haiwezekani ukawa tajiri. Utajiri maana yake nini? Sio utajiri upate sijui magari 500, uweze kukutanisha mahitaji yako. Watoto wanatakiwa ada umewapeleka, nguo zimeisha umenunua, nyumbani hakuna chakula kipo, unafanyeje? Ndio swali langu la leo katika ibada hii. Cha kwanza amekwambia Mithali, usiwe na mikono ya ulegevu. Kuwa ni mtu ambaye unajituma kwa bidii. Sasa mchungaji, hakuna kazi. Nani amekwambia hakuna kazi? Hujaamua kufunguka. Kazi zipo na usichague chochote kinachoweza kuingiza kinywani mwako chakula, kifanye kwa bidii, isipokuwa isiwe dhambi. Nimekwambia cha pili, umepata hela kidogo, usizitumie zote. Jifunze kuwa na saving kidogo, haijalishi unapata shilingi ngapi, lakini kuwa na saving. Cha tatu, nimekwambia kuwa na unyenyekevu, kwa sababu mtu ambaye sio mnyenyekevu hawezi kwenda mbali. Cha nne, nimekwambia kuwa na marafiki ambao wanaeleweka. Rafiki yako awe amekuzidi kidogo, usiwe na rafiki ambaye yuko chini, kwa sababu atakuvuta chini. Tabia ya maji kwenye mlima yanarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ili uende pale juu, lazima utafute rafiki ambaye amezidi kidogo katika mambo ambayo unayafanya. Jambo la tano, la sita, uwe mtu mwadilifu. Maisha yako yanaonekana kwa watu na ya chumbani kwako yawe sawa. Usiwe mnafiki. Maneno unayoongea mbele za watu na unapoongea ambapo watu hawapo kanisani yawe yale yale. Usiwe mnafiki. Kataa roho inaitwa unafiki katika maisha yako, itakukosa, itakusumbua, haitakupeleka mbali. Jambo la mwisho, Mithali 29:18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaeli mtu yule Ashikae sheria. Mpendwa katika Bwana, umaskini mara nyingi ukiona mtu umekaa mwaka wa kwanza maskini, mwaka wa pili maskini, mwaka wa tatu unabangaiza, mwaka wa nne no. Unahitaji hekima. Umekosa mipango. Nimekwambia kuna binti yangu ananiambia, mchungaji, nataka nikanunue shamba. Wewe umeenda kupanga shamba leo au unasubiri mpaka mwezi wa 12 mvua zikianza ndio ukatafute shamba? Kuna njia mbili za kutoka kwenye umaskini. Moja, unaweza kuamua kubadilisha utaratibu uliozoea miaka yote. Leo kwa nchi za Kiafrika, hasa Tanzania, Mungu ametupa neema ya ardhi, mashamba yapo. Katika shughuli yako unaofanya kwa namna yoyote, tafuta namna ukaweze kuwa na sehemu ya kuweza kulima na usilime kinyonge. Ngoja nikwambie, tumia nafasi ya maombi, tumia nafasi ya kumtafuta Mungu kukupa mahitaji yako kwa ajili ya mipango yako. Kitabu cha Mithali 16, usiende huko, kaa hapo. Mithali 16:1 anasema kwamba maandalizi ya moyo, wewe unatakiwa uandae, unataka nini mwaka huu? Natamani ukaandike mipango yako vizuri. Mimi sasa nimechoka. Mwakani mwezi kama huu, huu mwezi wa ngapi? Wa saba. Nataka niwe na 1, 2, 3, 4, 5. Nataka ile nyumba yangu niweze kumaliza. Nataka ile biashara yangu iweze kukua. Nahitaji hata kama nikijenga kanyumba basi na kaframe kwa mbele. Mipango. Alafu jiulize utafikaje pale. Njia mojawapo ambayo ni rahisi kwa watu wengi, wewe unafanya kazi, unafanya biashara, ni kilimo. Mchungaji, kilimo kiharibika, ndio kitaharibika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili utapata faida, ndio kitaharibika mwaka huu, mwakani kitakuwa bora. Basi amua kujitoa kufanya kitu fulani cha mwaka huu cha tofauti ambacho hujazoea. Amua kuanza maandalizi mapema, kujipanga katika namna ya tofauti. Naomba nikwambie, ukijua misingi, mwakani tutakuwa tunaongea na lugha nyingine. Watu wengi watakuwa wamepaki pikipiki zao hapo nje. Watu wengi watakuwa wamejenga nyumba zao za kuishi. Watu wengi watakuwa na mahali pa kufanyia kitu cha maana. Lakini tukiendelea hivi hivi, tutakuwa kila siku haleluya haleluya, hakuna kinachotokea kwenye maisha ya watu. Amua kufanya mabadiliko makubwa. Mchungaji, wote tutalima? Hapana. Kama umekosa hata shughuli, basi njoo asubuhi muombe Mungu kwa ajili ya shughuli, atakupa nafasi ya kupata. Lakini pia tafuta Mungu. Anasema atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa, aombaye atapewa. Hiyo ni Biblia, ni kanuni za kibiblia. Mungu hawezi kutupa kanuni hizo saba akati hajatupa njia ya kutoka. Inaanza na mipango. Mwaka huu umeisha, mwezi wa saba, nina mpango gani napoendelea kumaliza? Hakuna namna, wapendwa. Nimekuambia kuna kanuni saba. Zizingatie kwa moyo wako wote. Sikia neno la Bwana liingie ndani ya moyo wako, liwe na maumivu, likae lijengwe ndani yako. Usiwe na moyo na mkono wa ulegevu. Ikiwa ni kazi ya mtu au kazi yako, fanya kwa bidii zako na moyo wako wote. Jitahidi, unachopata kidogo, tunza akiba. Akiba inakuwa. Kuwa makini na kujiona umefika. Utakapoona akiba imekuwa, kazi imeanza kwenda vizuri, kajifunze. Tafuta mtu aliye juu kidogo, kajifunze. Haijalishi kazi gani, kuna namna ya kukua siku zote. Cha tatu, cha nne, sorry, ni kitu cha msingi sana. Aina gani ya marafiki ambao umeamua kuwatengeneza? Ukiwa na marafiki wa hovyo, utakuwa mtu wa hovyo. Ukiwa na marafiki wanaojielewa, utakuwa mtu unayejielewa. Watu unaoishi nao wana maana kubwa ya kujua wewe unakwenda wapi. Kwa lazima ujue hizo kanuni ambazo zitakusaidia namna gani ya kutoka. Jambo la sita ni lazima uwe na uadilifu. Usiwe mnafiki. Kataa roho inaitwa unafiki katika maisha yako. Kuwa Mkristo ambaye umenyooka. Ukiwa mjini ni Mkristo, ukiwa nyumbani ni Mkristo, ukiwa kanisani ni Mkristo. Usiwe na maisha ambayo kama unajulikana kama ni ndege au ni mwewe. Amua kuwa mtu ambaye una msimamo wa aina moja katika maisha yako. Na mwisho kabisa, hakikisha kwamba pasipo maono watu hupotea, watu huangamia. Lazima uwe na mipango. Tunapoanza kumwomba Mungu, lazima umwambie Baba, mimi nimepanga hivi. Kuna mtu anakuja kanisani, haya, muombe Mungu kwa ajili ya mipango. Baba, nionyeshe mipango. Mpendwa katika Bwana, huo ni umaskini kuanzia pale pale. Maandalizi ya moyo ni ya kwako.
Amekupa akili ya kuweza kujua nini ukifanye, sio yeye, ila unamkabidhi. Anasema mkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya nini? Atathibitisha. Leo fanya maamuzi mapya kutembea katika kanuni hizi saba, lakini mwisho wa siku katika yote mtegemee Mungu. Nimekupa kanuni ambazo sio kwa njia, sio kwa sababu ya kufunga siku 20 ndio zitatoka. No, asikudanganye mtu. Ukiwa ni mzembe na mlegevu, hata ukifunga siku 100 uzembe na ulegevu hautoki. Lazima ufanye maamuzi ya kutoka. Ukiwa mtu ambaye una mdomo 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 mdomo, unajiongelesha mwenyewe, unajipiga ule nyuma ule mbele, naomba nikwambie, sio kufunga na kuomba kutakuondolea. Maamuzi yako kwamba sitafanya hivi tena ndio yatakayokuondolea. Tusimame, sema.